Salimia mtu mwambie mimi napenda Kenya. Respect Kenya. Hata Mtanzania, nimeona Mtanzania akisema Mtanzania na una hata kizungu. Wewe hata hujaenda hata wapi? Ati Mtanzania. Kwani hii Kenya imekuwa choo? Maidi Tanzania, dola ya Tanzania na ya Kenya siwangalie. Obea kwanza ya kwenyu ifike. Obea kwanza mpate maflyover kama hii tuko nayo. Na hii airport kama hii.
Watanzania elimu yenye mmetushinda nayo hii ya kulala na wanaume kwa wanaume. Hiyo kitu imenikasirisha, sasa sijalala usiku yote.
Really?
Juu hata lawyers wote wenye wanakuwa lawyer huko Tanzania si wanasoma huku Kenya ndio wakuwe lawyer.
My God.
Wajackoyah tu peke yake tukipewa Tanzania wanawafanyia wanawasomesha nyinyi wote. Sisi kama Wakenya na tunawaambia wa TZ hivi, tuwe na heshima. Watu wenyu wamejaa huku, vile vile Wakenya pia wako huko TZ. Kusema ati si nyinyi kama Watanzania ati mmeshinda Wakenya. Sana shindwa ni Wakenya wagani?
Pesa ya Kenya ni kama dola.
Na sasa pesa ya Kenya mkiona tu pesa Kenya 100 bob, we ni milionea huko Tanzania. Mimi nilikuwa nafikiria ati sisi kama watu wengine ndio Riggy G ako na shida na sisi. Riggy G ako na shida na hadi watu wa kwao, wasanii. Mtu mwenye anatafuta tu riziki kwa watu wa mlima, mnafaa mtoe mtu mwenye anaweza kuwa na watu, anaweza weka watu pamoja kama Ndindi Nyoro. Sababu tunataka wale viongozi wenye wanajua ukiwa unataka kuongozi unaongea lugha ambayo inaunganisha watu pamoja. Baba Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto, mkae chini muongee kuhusu hii abduction yenye saa hii sasa imeingia kwa uongozi. Na nilisikia ati inasemekana ati mtandao inataka kuzimwa. Ikizimwa sisi na sisi tutajua nini inaendelea katika nchi yetu.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go.
Ruto must go. Ruto asipoenda mtadu.
Wakisema one term tunawaambia nini?
My God.
Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
We are not afraid.
Vijana wewe nani? Either utanyamaza ama utaondoka kwa hii mkutano. Nasikia wewe? You'll keep quiet. Ala. Hatutaki utuletee mambo ya ulevi hapa.
Our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us.
Nice.
Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything.
William Ruto, take your apology to Sugoi.
Who did this to us?
Ni kweli.
God have mercy upon
William, ni kweli.
Kwani hii Kenya imekuwa choo?
William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term.
Guy, anyway.
Harambee!
This man.
William Ruto hii nchi imemshinda, ameenda kutafuta ile mzee wa samaki.
Sisi tuko ndani ya serikali.
What? And I say for avoidance of doubt, the Iron Lady Cate Waruguru.
Connecting.
Mimi sina shida na Raila Odinga, sikumpe kura. In fact, deni yetu ile kura milioni 1 tulimpatia Mlima Kenya, alirudisha pale KICC kwa doa. Si mliona hiyo harusi?
Oh yeah.
Hiyo harusi mlimiona? Harusi bila Mkikuyu. Na niseme hivyo mkiniita kabila hakuna shida.
Harusi bila ile Mkikuyu aliweka kura milioni 5 na akapitisha William Ruto, ni harusi halali na isiyo halali na ni badia. Sisi ndio tuliweka William Ruto, mbinguni inajua na jehanamu inajua. Huyo mtu tulikataa mtoto wetu Karua, tukaweka yeye ndani. Alafu akatugeuka. Imagine, anatugeuka mchana peupe. Kwa hivyo Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Ambia wafuasi yako wale wamelipwa pesa watusi jamii ya Wakikuyu, nyinyi mkule pesa na muondokee hiyo maneno. Ile kazi matusi Sudi ameshindwa kututusi, na hii mabloggers yao wameshindwa, na wale walimpeach Rigathi Gachagua walishindwa kufanya, haitafanywa na Raila Odinga na kikosi yake. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo mzee, mkimuona muachana na yeye, sisi ndio dawa yake kule mlimani.
Guys, you guys should pray for me. I don't know why I am suddenly having malaria. I don't normally fall sick. I've never been sick. I don't fall sick. Ever since I start making videos about Kenyans, I don't know. I don't know why I'm now falling sick. Maybe somebody from Kenya have thrown me juju. I don't know. You guys know I don't normally fall sick. I've never been sick in my life. This is the first time I'm having malaria. Somebody from Kenya have thrown me juju. I don't know. You guys should pray for me, please. Because this is very serious. I don't know how I'm feeling right now. Please, you guys should pray for me. Kenyans are after my life. I don't know if it's wrong to spread information about Kenya. Anyways, how many of you remember General Chepkule? The man that opened his own police station. He has finally turned his police station into a bar. Yes, his police station is now a bar. From police station to a bar. This life, no balance.
I'm continue.
Please, guys, pray for me. I don't know what's happening to me. I don't normally have malaria. I don't... Oh, God. My head is turning. My head is doing... This is blowing me like whistle. My head is blowing like whistle. Please, guys, pray for me. Kenyans, I don't know Kenyans have juju. I don't know. Kenyan people have juju. Pray for me.
Ope, tulia nimalize kaka tuende. Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ile tu wagani wale kushoto na kulia. Ile maneno tunaambia watu wa Singida. Dodo, njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe.
Kenya has done it again. Oh. Yo, yo, yo. Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 yo. Kenya has done it again. Oh. I am here to remind you, Kenya has done it again. Oh. This life, no balance. Information reaching me right now is that the people of Kenya have hacked into the Twitter account of the Tanzania police. They hacked into the account. And it's not just that they hacked into the account. They hacked into the Tanzania police account and went and reported that the president of Tanzania has payment.
Jesus!
Jesus! Hey! Fear who no fear Kenya. Fear who no fear Kenya. What have you done? What can't you do? Nothing impossible. Nothing impossible, Kenya. What can't you do? What won't you do? Nothing impossible with Kenya. 2 minutes, man.
Yaani unajua kuna muda Wakenya wanajisahau, wanatuona kama vile sisi ni maadui. Jamani, Sisi ni Watanzania jamani. Wakenya, sisi ni Watanzania. Tayari huko wamesha haki akaunti ya jeshi la polisi tayari. Jamani, mmeshindwa kuhaki hata akaunti ya nini? Mmedili kwanza na polisi kwanza, kwa maana wenyewe ndo watawashika. Mmewahaki, hawaogopi hawa watu nani. Hawa tujitambulishe upya, sisi ni Watanzania, majirani zenu. Yaani ikitoka nchi yenu inakuja nchi yetu sisi. Labda tutumie Kiingereza kwa sababu ni lugha yenu. Kenyan people. There is a Tanzania people. There is a neighbor. When your country is next is my is country is. Tuachieni akaunti yetu ya mapolisi sasa. Tujishushe jamani. Tayari wameshachukua akaunti ya polisi, wanayo wenyewe. Inaonyesha kwamba tukiendelea kuongea ongea watakuja na mengine. Tunawaomba radhi jamani. Sisi ni majirani zenu wapendwa wa Tanzania. Siku hata mnishaga hata tusahau hata kwenye ratiba zenu. Sisi ni Watanzania. Naomba tusameheni jamani. Mtuachie hata polisi wetu nani.
Tutapiga hiyo matako yako teke.
Alo, Mama Samia Suluhu, rais wa muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Habari mheshimiwa. Mimi nilikuwa nauliza mheshimiwa, kwani hii mashetani ya Kenya ya kushika watu na kuweka kwa jela imefika huko? Sasa mbona wewe umeshikashika watu mheshimiwa, na wewe ndio tulikuwa nafikiri wewe kwa dunia mzima ndio rais ambaye ako na roho mzuri, rais ambaye hana chuki na mtu. Sababu sisi tunasikia umeshika mtu ako jela, oh mara sijui nini. Kwani mimi nakuwa nafikiri hao mashetani wa Kenya wamefika huko?
My God.
Ah, mama bwana, usikuwe hivyo mama, sisi tunakupenda bana, sisi tunakutegemea kama Afrika, kwa sababu unajua mama ako na baraka. Mama ako na baraka, na unajua Mungu wakati aliumba mama alimpa baraka yote mama. Na Watanzania wanakupenda, si Kenya pia tunakupenda, Uganda wanakupenda. Asante sana. Bure kabisa.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.
Karibuni sana wapendwa, wale mnanipenda, hata wale mtamnipendi, utadu. Utadu, niko na ID, niko na passport.
Who did this to us? God have mercy upon
Pale Ngong Road wameiba eka 5 acres imekatwa leo usiku, na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi.
Really?
Na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road. Na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi.
Mambo bado.
Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe, na tutakuja kukomesha.
Gachagua alikunywa bangi akasema 2027 election kutakuwa na vita. Hiyo bangi anavuta avute kutoka chini
My God.
namna hiyo, awacha ujinga.
Nilikwambia waibaji 90 98%. Angalia hawaolewi, hawakai kwa ndoa. Akishabia wanamepiga makofi, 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 makofi. Haleluya. Pigia jirani yako haitano. Akifika nyumbani ni arrogant.
Watanzania kenye mnatushindia tu sisi wa Kenya ni uchawi. Juzi BN ameshinda award, tukanyang'anya nyinyi Kuwa msanii bora East Africa. Sasa hii mumeroga Bien, akienda choo choo haitoki. Sasa shida yenu ni gani? Kwani nyinyi mnataka mshinde kila kitu? Msanii wetu Bien sasa hii alishinda hiyo award. Na nyinyi sasa hii mmeroga yeye kwa sababu nyinyi ni wachawi. Watanzania hiyo uchawi wenu utaisha tu. Ngoja Yesu arudi. Shetani awalambe uso. Bure kabisa.
Sisi ni Wakenya. Hakuna mahali utatupeleka. We are free to talk. Una deport aje Mkenya kama gunia? Kwa senior counsel, senior counsel.
Ahol Martha Karua, hol.
Martha Karua, you are very ulikuwa right. Ulikuwa tunangoja tu polisi akupiga tu kofi pa. Hawana maloya na majudges wa kutosha. Ndio maana Martha Karua na nani Mutunga walitolewa Kenya waende wawasaidia. Angalia constitution ya Tanzania, constitution ya wazembe.
Halo gavana anatembea. Habari ya Kitale boss. Ama bado uko jela? Nilikuwa nauliza sasa wewe ni mkubwa wa polisi na utashikwaje na polisi? Kwani huwezi piga mtu karate ya kikanjo bwana? Na hao polisi wanakushika, wakati wanakushika wanakuambianga aje? Kwa sababu sasa wewe ni mkubwa wao. Sasa mimi nauliza sasa ile wanakuambia sasa, tuseme wanataka kukuweka pingo, wanakuambia aje? Romeo papa. Wanasema Romeo papa kaa chini.
Oh my God.
Ah, natembea bana. Mimi nakwambia utembee, utembee hivyo hivyo mpaka State House. Nitakuja hapo Kitale tukunywe chai next week. Na uniite ofisi yako bana. Hao wengine bure kabisa. Siku hizi warembo wamefuata mambo ya uchawi. Unatongoza mrembo, unapeleka yeye kwa nyumba, unampata ameweka shanga kwa kiuno. Yaani mimi mwanaume na akili zangu na utajiri wangu nioe mwanamke ambaye ni mchawi ameweka shanga kwa kiuno. Siku hizi wasichana siku hizi wanafikiri ati urembo ni shanga. Hiyo shanga umeweka kwa kiuno dadangu ni uchawi. Na hakuna mwanaume ataoa mwanamke ambaye ameweka shanga kwa kiuno ati inatengeneza matako. Bure kabisa.
Atakuwa anajihurumia kwa ndoa.
Wale hamjapata, usiombe kupata ng'ombe. Mjinga wewe. Utapewa na Mungu mali safi.
Guy, anyway.
Mnatembea mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo ya kumaliza watu tu. Usiende na haraka.
Chief Goodlive, Chief Goodlive kutoka Tanzania. Sasa wewe ulikuwa unasema unategemea Illuminati. Na sisi hapa Kenya Illuminati tunawafungia kanisa yao kwa sababu hawawezi kulipa rent. Unaona bana?
Nice.
Wewe Tanzania unategemea Illuminati kupatie pesa ndio uishi maisha mazuri. Hiyo yenye unafanya yenye unaishi hiyo maisha fake. Sisi Kenya Illuminati hawana maana kwetu bana. Sisi Illuminati sisi ndio tunawaprovidea, sisi ndio tunasaidia hao. Nyumba tumewapatia wameishi miaka 5.
Really?
Nyinyi huko mnafikiria ati Illuminati ndio wako na pesa. Bure kabisa. Halo shetani. Habari yako bana? Habari ya Jehanamu? Nilikuwa nauliza huko Jehanamu mnatumia lugha gani bana, nijifundishe. Pengine kama nitakuja huko ndio nijue jinsi nitakuwa naongea na wewe huko bana.
Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277. Nimekupita. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndiyo inaongoza kwa mambo ya ushoga. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi.
Oh my God.
Diamond, bibi yake ni Pididi.
Na P Diddy alifunga sababu ya ukabila. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni. Ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma.
My God.
Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya.
Makofi.
Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa, Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe hebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia?
Kuku wewe. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
Watu wanasema ati kwa sababu uko na watoto wawili, sasa unaona market imeisha.
Oh yeah.
Who told you that? Kuna ng'ombe ya mwanaume ambayo inataka hata watoto 4.
My God.
Kuna fala ya mtu ilipitwa na wakati iko hapo tu. Na huyo naye ukimpata, my dear friend, chukua mtu. Umekaa kwa nyumba, umeomba Mungu nyumba huko peke yako, chukua hii mtu weka kwa nyumba. Hello? Yeah. Siku hiyo tu ukisalimiwa tu jeni. Ukisalimiwa tu uniletee sadaka. Useme I saw my seed. Nimesalimiwa na. Unajua hii nakwambia wale wa mataifa wanafanya hivyo.
Oh yeah.
Wanatumia nguvu za kwao. Wanashika watu wanatumia nguvu za kwao. Wale waokovu, they don't use anointing to do business.
God have mercy upon us.
Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo? Weka kibare akakojoa huko. Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Ako hapo na kwa soprano kako.
Mambo ya kuleta viatu Kenya tutakomesha. Wale majamaa mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto.
My God.
Watu wa news. News. Pastor Ng'ang'a, the controversial preacher, mama yako. Stupid.
Redio zote, magazeti zote watapigana na wewe na hawatakuweza.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia?
Kuku wewe. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea.
Nani akose base? Before you start introducing me to her, you look like you don't have a base. Oh yeah. Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi.
Ndio. My God.
Ati anafanya empowerment.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kiniangalia vizuri. Nani akose base?
Ile pini alikuwa anataka ni kuleta mtu wa soprano hapo aseme ho, akifikiria atavunja mlima.
Kuna wakati tuliribu mwanamke moja watu 8.
Really?
Niambie ni ubwa za aina gani hizo? Ni kuisha na kuisha. Wanaume 8. Ingine Mungu atusamee kwa sababu ile inaniumaga ni pale Jomvu.
Kwa nini?
Tulikuwa tunapita tukitoka huko, tumechapa, tumepiga hiyo mbaya sana. Umejaza hapa hivi, macho imetoka hivi na usikii. Depo is a liar. Tukapitia hapo Jomvu. Mama alikuwa ameweka kajiko hapo, hiyo ndio uniuma tu. Ameweka kajiko hapo, ameweka tukuni chini ndio hiyo kaugali kaive. Tukapita na ile sima na sufuria. Tukaenda nayo. Hiyo ndio kitu inaniumizaga hiyo.
Aha.
Ruto, tunakwambia ukweli, tunakwambia ukweli, rudia na urudie Mungu na ujue, rudia Mungu tafadhali, ukiomba msamaha ya ukweli. Si tunaomba msamaha ile hakuna msamaha, hakuna mahali nafikia. Hakuna hizi msamaha penye nafikia, hizi nafikia hapa chini, Mungu hawezi kusikia. Wajaluo mwache kudanganywa. Muache kudanganywa Wajaluo, mwache kudanganywa. Huyu Samoei Ruto si mtu wa maendeleo. Si mtu mwenye mtazamo bati ataleta maendeleo, ni mtu mwongo.
Mbali sana.
Na ukora ndiye ameleta, na ukora ndiye amejaa nao kwa mdomo. Mkora ndiye amefanya. Jana alikuwa na vile jana alikuwa naongea ati chuki sijui nini sijui chuki, chuki gani hiyo? Nyinyi sana sana Mount Kenya, Mount Kenya. Mkiongea lugha moja, kwani mnataka lugha moja ndiyo anunue supermarket yenu? Mtaki kuweka ukabila zingine. Nyinyi mwenyewe mnaongea, mkifanya kitu mnaongea kabila moja, mkifanya kitu mnaongea kabila moja. Sasa hiyo mimi nauliza, kabila moja ndiye atanunua hiyo supermarket yenu hiyo? Ukabila imeingia na ukabila na haitawahi isha. Ukabila imeingia, supermarket inaletwa na ni kabila moja.
Msaada ikiletwa ni kabila moja, vitu wakipeana ni kabila moja, vitu wakiongea ni ukabila moja. Sasa sisi tunauliza hii Kenya tunaenda wapi? Huyu kabila hakuna mahali itapeleka mtu. Sisi tunajua mbinguni watu wanaongea kabila moja. Mimi mwenyewe najua mbinguni watu wanaongea kabila moja. Mimi sijui hata kabila ngapi. Sijui hata watu wataongea Kizungu, sijui watu wataongea Kiswahili. Mimi najua kabila ni moja.
Umekucha.
Unajuaje?
So yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize. Let them know. Wale wachache ambao walitusi Mama Samia Suluhu, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu. Ninawakumbusha kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize. Na ndo maana unaona bendera ya Tanzania.
Oh yeah.
Bendera ya Tanzania. Umeona kuna damu pale popote? Umeona kuna red pale popote? Inamaanisha ni nchi ambayo ilichukua uhuru na kitu inaitwa amani. Hakuna red kwa hii flag. Kuna hapa blue, kuna nini green, yellow na black. Unapatia point. Inamaanisha ya kwamba damu ambazo nyinyi mmezoea kumwaga hapa msipeleke Tanzania. Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike. Mkuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Unasikia? Sio mnakula Big G, wewe ni msichana wa miaka 21, unapepeta mzee wa 53 years na unajiita Gen Z, unadhania ni laana, unakula babu yako. Unapatia point. Unapatia point. Alafu wewe mnasagana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mnakuwa mashoga, mnakuja nyinyi mna tabia mbaya, mbadilike. Kwa vile ni Sodoma na Gomora, mnakuja kumalizwa, mtakuja kufa siku moja. Mtakuja kuangamizwa siku moja. Mimi nakemea dhambi na dhambi nitaikemea peupe mchana, na hakuna kitu mtafanya, hamuachi kutusi Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ni kiongozi bora na nini? Asiulize swali, yeye ni Gen Z, anauliza swali kama nani hapa?
Tutapiga hiyo matako yako tek.
Who did this to us? God have mercy upon.
Sema no one. Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakopana na wewe bure. Mimi sijasema term one, wewe usiletee ujinga wewe. Maana mtaenda mkate hapo muedit mseme nimesema term 1. Mimi term 2 ama 10 I have no problem. Nitairiwa 72. So what? Just come, just come, just go, just come. Whoever come is afande. Thank you. Maliza yako 10 ama ngapi?
Hiyo ni sawa.
Wanaume toka kule. We, usiki marashi hizo fala wewe, toka huko. Toka. Wewe ni mwanaume. Wewe huyu. Wewe ni msichana. Wewe ni msichana. Mbona kifua yako imekauka hivi? Nyinyi naye. Tumeonea wapi? Wewe umuoni?
Si unataka ukweli? Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Unasikia? Sasa wakati hawa viongozi wameniletea majibu, nikawaambia wacha nifikirie kama vile tutakavyoenda. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni. Nalaumiwa mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana. Sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo. Na hata huyo profesa ako katika kiwango hiyo. Nikamwambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko. Shingo upande. Wakaniambia wewe ndio kuamua. Sawa. Mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi. Hiyo ilikuwa ni miezi mitatu kabla ya uchaguzi, si ndivyo?
Mwisho nashukuru baba na William Ruto.
Kwa nini?
Sababu wachawi wa Homa Bay yote. Wachawi wameenda recess, wameenda recess. Hii mwaka yote wataroga watu wa Homa Bay mmepata nafuu. Jojo kupitipiti. Oringe papandi.
Mwingine ni mweusi anaitwa Chieng mrefu na ponda. Usiku wameroga watu, wameroga kiwanja, wameroga kiwanja, giroga kiwanja mpaka wakafanya gori kaenda diro.
Mtu anasema Ruto 10 bila break na hata kunyoa hajanyoa.
Oh yeah. Karura Forest
Na mbadilike nyinyi majenzi, nyinyi majenzi mbadilike, ambao walienda kufuruga Mama Samia Suluhu.
Sasa mtu kama Kasipul ana shida hapa Tanzania na kulwa anarudi hapa Kenya.
Yote tano tisa ni ya kwamba I am not going to apologize.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile kitu mnatushindia ni Kiswahili, na hata Kiswahili sio mdomo yenu, mnakopi kwingine.
Game ishaisha hii.
Mumekopi watu wa Mombasa, na Mombasa ni Kenya. Si mumekopi hiyo Kiswahili yenu hapa wa Mombasa?
Ya kwamba Watanzania hawana time na nyinyi. Watanzania hata wafuatiangi vitu zenu, hawana time na nyinyi, hakuna kitu wanaofuatilia. Stop wasting your energy, mkitweet, mkifanya nini zote, Watanzania wanapenda Mama Samia Suluhu. I'm not going to apologize.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Masemaje nyinyi watu wa Tanzania, mashoga nyinyi, mwache kutupima bangi nyinyi. Mna nini? Mna nini nyinyi? Nyinyi hamuna kitu nyinyi. Kenya imewashinda. Hata mimi najua Kiswahili. Kenya imewashinda mbali sana. Kenya iko na wasomi. Wachaneni na hiyo mchezo wenu. Watoto wenu wanasoma hapa Kenya, tunawafundisha Kizungu. Mtoto yeyote ama kijana yeyote anaongea Kizungu Tanzania ni Kizungu ya Kenya. Huyo ni mwalimu wa Kenya amefundisha yeye. Hata niko na Watanzania karibu 10 nafundisha Kizungu. Wachaneni na sisi. Sisi tumewashinda kiuchumi, kimagorofa, kikila kitu, kifinansi. Yaani Kenya ni parastatal. Mwachaneni na sisi nyinyi watu wa Tanzania, tutawanyonga nyonga nyinyi. Achaneni. William Ruto achane na hawa makachero hawa mashoga hawa wakina Diamond. Diamond, kama kuna inji watu wanadharau ni inji ya Tanzania.
ya maana. Mimi nashukuru Gladys Wanga. Watu wa Homa Bay unajua ni watu wamezoea ku night running. Olympic ya usiku wanafanya sana. Are you getting me right? Thank you. Gladys Wanga aliwaletea ile stadium ili wawache kuroga wamama wajane na wasusu, waroge kiwanja. Kiwanja ukiroga huta kiwanja ita complain.
Yaani kiwanja imerogwa.
Wanarukaruka uji na gine fanya katengeleka mguu ya tatu narukaruka hapa katikati. Wamama wanarukaruka na Karura Forest inakulwa na hewa. Are you getting me right? So watu.